Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatullahi wa salamuhu ala sayyidina rasulillah nabiyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ila yaumi liqa'illah. Ndugu tuliohudhuria katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosimamiwa na wana Mbweni, tukiongozwa na mjumbe wa baraza la ulama mzee wetu Sheikh Hamid ibn Sheikh Mas'ud Khatibu wa Jongo, lakini pia yuko karibu na mjukuu wake shekhe wetu wa mkoa huu wa Dar es Salaam Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, baba yetu mlezi wetu Sheikh Yusuf Subki, mwenyekiti mstaafu wa chama tawala na mjumbe wa bodi baba yangu mzee Madabida. Kulia pale pembeni amekaa na wazee wangu Sheikh Talib na Sheikh Muhenga. Muni radhi, sio jukumu langu kutambulisha, lakini tunaheshimu wazee wetu, ikiwa ni ishara kwamba tumezaliwa na ni lazima tujue waliotuzaa na tuthamini hadhi yao na nafasi zao. Nimeambiwa niseme kwa kuwa mimi ni mdengereko, moja katika maisha yetu ni kulima. Kimtazamo inaonekana kulima ndiyo kazi ngumu zaidi, lakini kiuhalisia kulima sio kazi ngumu zaidi. Kazi ngumu zaidi ni kulilinda shamba. Baada ya kulima shamba unalilinda vipi? Mfano wake ni sawa na kusoma. Wapo watu wanaamini kusoma ni kazi ngumu zaidi. Hapana. Kukilinda na kukitunza ulichokisoma, kwa lugha za leo tunasema ni mtalaa, kudurusu. Ukishasoma unatakiwa ukilinde ulichokisoma, na njia ya kulinda ni revision, kudurusu. Ukielewa hapo utauelewa ujio wa Bwana Mtume Muhammad. Mitume waliopita wote walikuja kufanya kazi moja ya kuelimisha dini. Qur'ani inatusimulia mitume wale walipokewa, na hata waliokataa si kwa sababu wameambiwa dini. Ni wachache walikataa kwa hilo. Wengi walishindwa kulinda kile wanachoambiwa wakitekeleze, kwa maana ya ibada. Na hii ndiyo kazi ngumu sana aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad. Na ukisoma utaona ilikuwa ndiyo kazi ya kwanza Mwenyezi Mungu kumtuma Mtume Muhammad. Kabla hajawabebesha jukumu la kuabudu, aliwabebesha misingi ya kulinda hicho ambacho wataambiwa baadaye. Wataalamu wa usuli wanaita wenyewe alfiqhul akbar, kwa maana ya tauhid. Tunaswali sana, tunafunga sana, lakini je, Tunazilinda ibada zetu? Zinalindwa? Na hii ndio ilikuwa kazi ya Bwana Mtume Muhammad. Pamoja na kutuambia tuabudu, lakini kazi ngumu ni kulinda ibada. Na kubwa ambalo linavuruga ibada, ngumu kusema, lakini wacha niseme, 65 Zumar, 65 Zumar, shida iko pale. Walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Dunia imeongezeka nguvu ya kutafuta pesa. Watu wanatafuta sana pesa. Kwa bahati mbaya, lugha inayotumika ni kivyovyote pesa ipatikane. Hata ikibidi wewe ufe, kufa ili wengine wapate pesa. Unaweza ukamuona mtu ana gari 10, 15, kapataje? Dunia ya leo inafika wakati watu tunawekana misukule. Mtu anataka pesa, anakwenda kwenye mambo ya hovyo, yuko tayari kumtoa mzazi wake, mkewe, kama ni mwanamke, mumewe ama mwanawe, ili yeye apate pesa. Na pengine swala tano zimevuka, pengine ziko 45, zile tano za fardhi na suna suna kitita. Lakini ndio huyu ana kijichumba cha misukule. Kama kweli yanasemwa tunayasikia, kama yule ambaye aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa la waqad qila. Biashara, maduka, ili wateja waje, unatumia njia gani kuita wateja? Hujaweka mkono wa mtoto mchanga we? Hujamtoa kafara mwanao wewe? Kazi hii kaja kuifanya Bwana Mtume Muhammad. Na hii ndiyo shida kubwa ya dunia leo. Sizungumzii ushirikina wa mtaani, nazungumzia ushirikina wa dini. Manake ushirikina wa mtaani kuna kikundi kila kitu ushirikina mpaka kwenda kutibiwa. Mimi sizungumzii hilo. Kila kitu ushirikina, wakimwona mzee ana majani yake anachuma akamtibie mtu ushiriki. Sizungumzii hilo. Nazungumzia shirki kwa mujibu wa dini. Mabwana, tunaharibikiwa. Ndiyo kitu pekee ndani ya Qur'ani Mungu kakitaja, ukifa nacho usamewi. Ni ushirikina peke yake, ndiyo kitu pekee. Niseme taratibu, wewe unaomba Mungu akunusuru na majanga, mitihani. Hiyo njia yako ya kuomba Mungu ili akunusuru, unatumia njia gani? Una nini unakitumia upate nusra? Kitu gani unatumia? Maneno magumu kidogo, lakini naomba niwaambie tu, kuna haja ya kuwakumbusha watu, jamani, Allah Allah, tulindeni ibada. Na njia nzuri ya kulinda ibada Allah ameshatuambia katika 65 Zumar. Wallahi, kwa hakika tumekuteremshia darsa weye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio wewe tu, hata kwa mitume wenzio waliokutangulia. Ishi uishivyo, fanya ufanyavyo, lakini la in ashrakta, ukithubutu kunishirikisha, La yahbatanna amaluka, automatically. Allah hakusema la yuhbitanna amalaka, kwamba yeye zenyewe kama milango ya airport, ukimshirikisha tu matendo yamekwisha. Haijambo hilo. Lakini la pili sasa, wewe je, wala takunanna minal khasirin, wallahi utakuwa katika watu wenye kupata hasara. Dunia ndiyo hii hii, na kufa lazima tufe, lini ndo hatujui, lakini Allah, mabwana, ushirikina umekithiri, ushirikina umekithiri. Shekhe, unakwenda kwa mtu, mtaniwia radhi, unamuona mtoto akivua shati unauliza huyu kapteni wa timu gani? Mmenielewa? Kafungwa vitu alafu unauliza hiki nini na kwa ajili ya nini? Sio dawa, manake dawa mbali, mwingine anafungwa dawa. Mimi sizungumzii dawa. Hicho alichofungwa nini? Tatizo sio kufunga nini na ili iwe nini. Mwanangu mmoja ameoa jana, anaitwa Rashidi Mimi, na kesho ndiyo walima yake. Alipokuwa mdogo, mmoja katika ndugu zake upande wa mama yake alikuja akamfunga kitu mkono wa kushoto. Niliporudi nikamuuliza hiki nini? Namuuliza mke wangu, ameshafariki, mama yake. Kaja fulani upande wa kwao kamfunga, sawa, nini na ili iwe nini? Kitambaa cheusi kina fundo tatu, kapteni, lakini sio yule wa leo. Uksim billah, majibu alioniambia siwezi kuyasema. Mimi nikakata, nikamwambia mwacheni huyu mtoto. Mtume Muhammad katika jumla ya vitu alivyotuachia ni Zahrawan, Alu Imran. Qur'ani inatosha. Wasomeni watoto hizi, tunaita nini? Kumbo moja katika kumbo hili, Bakara na Alu Imran. Uksim billah, niwaambia huyu harogeki, na akirogwa muda umefika, msibabaike. Mtoto analelewa kwa Qur'ani. Huyo kaoa jana na mambo yameenda vizuri kwa taarifa nilizo nazo, yupo mpaka leo. Mwanangu wa pili huyu. Kwa nakuombeni ndugu zangu na walimu zangu, maneno magumu lakini tuwaambie, tuna dhima. Nimegundua maulidini hatujawahi kuuzungumza ushirikina. Sijui tatizo ni sisi tumo tunaogopa kualikwa ama vipi? Hali mbaya sana. Inafika wakati vilinge vya kuombewa watu dua utofautishi kati ya kwa shehe na jina lingine silitaji. Huna tofauti. Kwa shekhe inakuwaje vitu hivi? Mabwana, ushirikina. Na mimi sizungumzii kuchora nazi.
Muombe dua kwa.
Watu wasije wakaelewa mimi nazungumzia kuchora nazi. Kuchora nazi sizungumzii hilo. Mimi nazungumzia ushirikina. Sizungumzii kuchora nazi. Kuna watu wanaamini kuchora nazi ni ushirikina. Sizungumzii hilo. Watu wasichanganye maelezo. Kutumia nyungu akasema ushirikina. Sizungumzii hilo. Huo sio ushirikina. Ushirikina ni jambo la kiibada la Mwenyezi Mungu ukamshirikisha na kitu kingine. Mizimu ya kwetu Wandengereko, Subiani, Kinyamkela, Makatani, kwamba watoto wanapelekwa kwenye mizimu, tunaharibu watoto mpaka majina, watu wanapewa majina ya mashetani. Tunataabika nao vione, ukimsomesha dakika tatu kimenuka. Ya, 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 ya. Mtoto kapewa jina la shetani Kitoi, wama adraka mal Kitoi.
Ni hatari. Wa innahu kana rijalun minal insi yaudhuna birijalin minal jinni. Nini kinatokea? Fazaduhum rahaqa. Wewe hujawahi kuchinja mbuzi toka uzaliwe ukala mwenyewe makusudi, alafu unachukua mbuzi unapeleka kwenye mzimu, unakipa kitu kisichoonekana. Tunawaendekeza mashetani, yanapora familia zetu, ibada zinakufa. Kwa hiyo nisichukue muda mwingi, mimi langu ni hilo tu. Mabwana, ushirikina umezidi. Shekhi, watu wanaaminishana, kavaa kanzu, kavaa koti, anataka pesa nikupeleke kwenye mzimu. Pwani anakwenda kuongea na mzimu ili upate hela, alafu kavaa kanzu na koti, inaonekana mashehe huko kuna mizimu na watu wanaweka mabomba. Anaongea mtu kipande cha pili, shida zako tumezijua, anaitwa Sharifu. Acheni hizi habari jamani, tunauchezea Uislamu na tuliyemkusanyikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuja kufanya kazi hii kwanza na akasafisha haya. Hebu tumkimbilieni Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa nini tunashindwa kumtegemea Mungu mpaka Mwenyezi Mungu akakaripa, afillahi shakkun fatiri samawati wal ardh. Muna shaka na Mungu kuhusu Mungu na mambo yake? Muna shaka yoyote? Sizungumzii dawa, msinielewe vibaya, lakini tuseme taratibu. Sizungumzii dawa, msinielewe tofauti. Kuna mtu anaamini bila ya hicho aishi. Tukivua kanzu, kuna watu hapa wanachale kila mahala, na anaamini anaishi kwa sababu ya chale. Kuna faida gani ya kuswali? Kuna faida gani ya kuweka maulidi? Kumbe wewe unaishi kwa ajili ya chale. Mtume wa nini? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.